Kwenye makala yetu ya elimu na taaluma, ule mkutano hivi sasa, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba unaendelea hapa jijini Nairobi, na miongoni mwa washikadau wa elimu kwa dhamira ya kubadilisha mfumo wa elimu, yani 8-4-4. Wataalamu wanasema kuwa mfumo huo haukidhi mahitaji ya kimsingi hata wanafunzi wanapofuzu. Mwanahabari Paul Nabiswa amefanya tathmini kuhusu hali ya elimu hapa nchini Kenya.
Priyanka Ben Shamshankar Patel, Ajay.
Wakipokea uwezo wa kuhudumu katika fani mbalimbali kwa hisani ya vyuo na taasisi nyinginezo, waliofuzu hububujikwa na furaha chungu nzima kwa misingi kuwa watakuwa watu wa nafasi ya hali katika huu ulimwengu wa Kenya wa nipe nikupe. Na kwa sababu hiyo, vyuo vimesambaa nchini kote kwa kasi ya uyoga, huku maelfu ya wanafunzi wakifuzu katika nyanja mbalimbali. Wengine hujipata katika burudani ya ufanisi wanapomaliza kozi zao vyuoni. Hata hivyo, mbali na jitihada zote hizo, mfumo wa 8-4-4 umetajwa kuwa mrundiko wa masomo unaoacha wanafunzi wengi kutoweza kukabili uhalisia wa maisha katika ulimwengu wa kazi. Mkutano unaoendelea Nairobi wiki hii unalenga kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Hili la upungufu katika mtaala wa elimu ni jambo ambalo hata katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang anakiri.
It is good practice to review a curriculum after every 5 years. We have not reviewed ours for 13 years. And therefore there is need to relook at our curriculum so that, one, we align it to the stage at which we are in as a country. Two, to align it to our Vision 2030, which came after that 13 years. Three is the most critical, is to align it to our constitution.
Mapungufu mengine yaliyotajwa kutokana na tafiti kadhaa zilizofanywa katika mfumo wa sasa ni kuwa wanafunzi wengi wanatayarishwa kupasi mtihani tu. Kutokana na hilo, kumekuwa na uchu wa wizi wa mtihani na hata walimu kadhaa mwaka huu walifikishwa mahakamani kwa madai ya kuiba mitihani. Hata hivyo, waziri muhusika siku hizo Jacob Kaimenyi hakuonyesha uzito katika swala hilo ambalo lilikuwa limetawala mitandao ya kijamii.
As per the KNEC Act, it is absolutely illegal, it is wrong for anybody, including newspapers, including newsmen and women like you, to transmit whether a real exam or a fake exam. In fact, if you do that and you are caught, it is punishable by a maximum sentence of 10 years. 10 years. You can also be fined 2 million shillings or both.
Mfumo wa zamani wa elimu unadhaniwa kuwa bora na waliopitia mkondo huo uliokamilika mwisho mwisho wa miaka ya 80 waliiva sawasawa katika nyanja walizosomea.
Unsustainably.
Si hayo tu, mfumo wa sasa umelaumiwa kwa kufifisha uwezo wa taasisi nyingine zinazotoa mafunzo ya astashahada, yani certificates, na stashahada ukipenda diploma, kwa sababu baadhi ya taasisi hizo zimebadilishwa na kuwa vyuo vikuu. Mapendekezo ya sasa yanalenga kubadilisha sura ya elimu kutoka chekechea, shule za msingi na upili, hali kadhalika taasisi za elimu ya juu, na mpango huo unatakiwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2018. Kwa hivyo kizazi cha sasa kinapojikakamua kuandika nuru ya elimu, kinatakiwa kujitayarisha kwa mabadiliko makubwa katika siku zijazo.
That was mixed with the solution.
Paul Nabiswa, makala ya elimu na taaluma, KTN Leo.